Ni wakati mwingine sasa firstborn pamoja na secondborn wa WCB Wasafi, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, ni mtu mzima HARMONIZE ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 pamoja na mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toi la Kichina, wengi wakipenda kumuita Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi, ambaye amezaliwa Agosti ya tarehe 22 ya mwaka 1993 huko Nzove, Mbeya. Ni wakati mwingine wanaweza kuingia kwenye historia. Wanaingia kwenye historia kivipi? Nakumbuka siku kadhaa zilizopita nilikusogeza na story ya HARMONIZE kuandika kitu kupitia katika Insta story, na hiyo ilikuwa ni kwenye harakati za kuenda kumwomba msamaha mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, namzungumzia mama mzazi wa Paula. Sasa kwenye harakati za kumwomba Kajala msamaha, ambaye this time around Kajala ni kama mama mkwe kwa RAYVANNY, kutokana kwamba ndiye ambaye anamzaa Paula ambaye ipo kwenye mahusiano na mtu mzima RAYVANNY. Sasa kutokana na harakati za kumwomba msamaha, kuna kitu ambacho alikiandika kinahusiana na RAYVANNY. Watu wengi waliweza kukichukulia masiala, lakini this time around kimeweza kujidhihirisha wazi na kilihusisha HARMONIZE kuungana na RAYVANNY na kumfanya kama mtoto wake na kusema kwamba wanaweza kutengeneza ngoma nyingine ambayo ni next after Paranawe. In case ulipitwa na ujumbe huu, kabla hujaweza kwenda mbali nikusogeze nao, afu nikirudi tuendelee kupiga story mob. HARMONIZE siku hiyo aliandika hivi: "Me getting back to the Queen Frida, it's so important even for the game. Just imagine I'm going to make her my manager." Akiwa anamaanisha kwamba yeye akirudiana na Kajala itakuwa ni muhimu sana hata kwa muziki wake, kutokana kwamba ataweza kumfanya meneja wake. Lakini pia akaendelea kusema hivi: jinsi alivyo na mawazo makubwa kifikra, akili kashapitia maisha yote, ni waza atakuwa anawaza future yetu peke, hakuna hela itatoka toka tu kimchezo. Her and Chopa TZ ni Mjerumani with a big boss Jembe ni Jembe will be better team ever. Traveling every day, AP life is hapa alikosea kidogo. Anaendelea kusema kwamba anyone will be jealous. I imagine Van Boy will be my son. No one will play with his music career. Again, you know Tembo is strong. Who is ready for the next one after Paranawe? Oya, pray for me, pray for her to come back. Akawa anasema kwamba atamfanya RAYVANNY aweze kuwa mtu wake wa karibu na wanaweza kutengeneza ngoma ambayo inaweza pia ikafanya vizuri zaidi ya ngoma ambayo aliweza kuitengeneza kipindi ambacho HARMONIZE yuko chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kangso Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ngoma ambayo ilifahamika kama Paranawe. Sasa hiyo sio story. Story kubwa this time around ni the way ambavyo HARMONIZE, Amonenga, Jeshi, Tembo, Bakhresa na majina mengi kibao, wengi wakipenda kumuita Mbunge, Konde Boy, Konde Mabeyo na majina mengi kibao. This time around inaonyesha the way ambavyo ameweza kukaa kwenye behewa moja na mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy, na nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video yote unaona yatakuwa bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka infotainment zote kali ambazo zinafanyia power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata nitakuwa nikikusogeza nao this time around. Kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe nacho this time around, kunazo picha ambazo zinasambaa most especially katika page za udaku, unazungumzia kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, lakini pia na social network mbalimbali zikimuonesha mtu mzima HARMONIZE, Amonenga, Jeshi Tembo wakiwa wameingia studio. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hii ni baada ya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy, moja kati ya watu ambao wana trend kinoma noma this time around kutokana na kuvunja rekodi ambazo hamna mtu yeyote ambaye ameweza kuzivunja, ikiwemo ya kuweza kufikisha viewers zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa Spotify, lakini pia kuwa msanii wa kwanza kutokana na mipaka ya Bongo Tanzania kufanya ngoma na msanii Maruma, kuwa msanii wa kwanza kwenda kuperform katika tuzo za MTV huko Budapest, lakini pia kuwa msanii wa Tanzania ambaye ameweza kuperform kwenye audience kubwa kwa kiasi kile, kutokana kwamba amewahi kufanya show na mtu mzima Nora Fatehi all the way from India, lakini pia amefanya show na mtu mzima Maruma all the way from Colombia na wasanii wengi wakubwa. Kwa hiyo this time around mtu mzima Rayvanny ni wakati ambao wanaweka rekodi zao binafsi. Sasa baada ya kuwa amepata jina kubwa na issue fulani kaa hizo, akawa ameanza kujitoa taratibu kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, na moja kati ya kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kujiweka mbali na lebo ya WCB Wasafi ni pamoja na kutoposti kazi zozote ambazo zinahusiana na WCB Wasafi, kwa maana ya kazi mpya za wasanii kutoka WCB Wasafi. Nazungumzia wasanii ambao wako signed chini ya lebo hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz, Young COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na moja kati ya wasanii hao ni pamoja na Zuhura Kopa, lakini pia kuna mtu mzima Lava Lava, kuna mtu mzima Mbosso Khan, kuna mtu mzima Queen Darleen. Ni wasanii ambao mpaka this time around mtu mzima Rayvanny hajaweza kuonesha kuweza kuposti kazi zao mpya ambazo wameweza kuzitoa. And as we all know kwamba siku ya tarehe 11 ya Machi ya mwaka 2022 mtu mzima Diamond Platnumz aka Young Simba, Young COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Nasibu Abdul Juma Isaac aliweza kurelease mini album au wengi tunapenda kuziita extended playlist, ambayo iliweza kwenda kwa jina la 4, moja kati ya extended playlist ambayo ina majina mengi makubwa humo ndani, akiwa ameshirikishwa mwanadada Zuchu, Mbosso, lakini Adekunle Gold na mtu mzima Costa Titch na watu wengi pia wameweza kuhusika katika mini album hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kikubwa ni kwamba Rayvanny hajaweza kuisupport kwa namna moja ama nyingine. Why you got to know, I gotta know more, Barala can say, I will say thank you for each and everybody. Na kama utakuwa na maoni yako utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatoka colorless. Na yetu kumbuka kama tayari jiunga na sisi na zile information zote kali ambazo unastahili kuzipata kwa kuzipata hapa hapa Elly Media. You get to know. Napenda kutoa shout kwa wanetu wote ambao mmekuwa mkishow love, most especially kwenye comment section. Love lenu inatufanya sisi tuendelee kufeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. By the way, wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya amekuwa mkitisha sana kwenye comment section, lakini wanetu pia 256 Uganda mnatisha, 255 Bongo Tanzania ndo tuseme na sign out. Boom shakalaka.